Leo tunajifunza uandishi wa script kwa njia ya program Celtx ambayo tunaanzia hapa, unai open. Ukishai open unakuja katika film. Ukishakuja kwenye film, una heading, scene heading. Scene heading ndo unaanza hapo. Tuseme kwamba scene heading unaandika kwamba utambulisho wa ile scene hiyo nzima. Ni muda gani? Kwa hiyo muda tunaandika mchana.
Ah, kwanza na sio
Mchana. Tunakuja tunaandika eneo. Eneo njiani.
Hata yule nani si yuko na nani?
Mchana njiani. Tunakuja tunaandika nini mfano?
Ni ndoa kabisa.
Basi huo mfano unabonyeza enter, ushamaliza. Action. Action ni kitendo. Tunaandika kwa mfano wanafunzi wawili wakiwa wanatembea, ghafla pikipiki
Lakini juzi kati tu
ghafla pikipiki
Hela
ikitokea nyuma yao na kumgonga mmoja wao kati yao. Hapo shamaliza action. Action sini mchana njiani. Ishaelezea action ba hiyo, unabonyeza enter. Ukishabonyeza enter, action tena itakuja. Wewe kitu unachoandika tena character. Ukisha sign character unaandika mwanafunzi. Unabonyeza enter, inakuja dialogue akilia sana. Mwanafunzi, ndio utaandika action
Alafu sasa umeroga.
Hapo inakuwa ishajieleza kabisa. Hapo inakuwa ishajieleza, unabonyeza nukta, ushamaliza. Unakuja hizi sana sana Tanzania tuandiki, asilimia nyingi waandiki hizi, na hata hizi ukiangalia script nyingi vitu kama hivyo au vikuti hizi ndo kidogo unaweza kukuta, lakini kwa subiri nirudishe kwenye dialogue kwa sababu sijabonyeza enter. Dialogue kwa sababu sijabonyeza enter, inabidi nibonyeze enter. Ukishabonyeza enter ndio unakuja hapa short. Short sasa Wewe mwandishi wa script ndio unaandika hiyo shoti ya aina gani? Unatakiwa uandike na aina ya shoti, lakini kwa sababu hapa aina ya shoti hatujui sisi, tunaelezea tu kwamba kutokana na hiyo neno kwamba mama inakufa, mimi mguu wangu umevunjika, ikipigwa mguuni, kamera ikimpiga usoni, anaposema mguu hapo. Kwa mifano hii tunakuwa tayari tumeshamaliza. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia katika uandishi wa script kwa kutumia programu hii ya Celtx, vitu vya kuzingatia vipo
Na dawa sasa hajanunua yeye, na ndio maana
heading,
dawa kaenda kamchuia kaka anaongea na mwingine tena kamtuma mtu mwingine.
kuna action, kuna character, kuna dialogue na short.
Sijui hata alinunua dawa.
Ila wengi sana hawatumii short, ni wachache ambao wanatumia short, ila wanazozitumia sana sana ni dialogue,
Dawa zinaandika pale zinaandikwa na kule zinaandikwa.
character, action na scene. Hapo unakuwa ushamaliza uandishi wa script kwa kutumia program ya Celtx. Ni simple tu, haina ugumu mkubwa wala nini. Hapo ushamaliza. Kitu kinachokuja unaifunga, unaingia save. Ukishaisave hapa pap, inakupa tayari ushaisave. Na unachagua sehemu yako ya kuisave ili siku nyingine ukija kuandika uikute. Naingia kwenye desktop. Kwenye desktop naandika, naingia hapa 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 hapo tu, inakupa tayari. Kwa hiyo unakuja kuitafuta kwa sababu nimesevia hapa. Hii hapa. Kwa hiyo ukishabonyeza hapo unakuja unaendelea tu. Asanteni, usisahau kusubscribe channel yetu ya Farijika TV. Kazi njema na ufuatiliaji mzuri.